Uhali gani mtazamaji wa KIMBWETA TV? Leo tumepata nafasi ya kutembelea dispensary ya chuo cha ualimu Monduli ili kujua swala zima la status ya afya katika chuo hiki. Karibu ungane nami. Mtazamaji wa KIMBWETA TV, karibu katika mada yetu ya leo inayohusu afya. Leo tumepata nafasi ya kumtembelea mhudumu wa afya wa chuo chetu cha ualimu Monduli, na yeye atajitambulisha majina yake na atatuelezea huduma mbalimbali ambazo anaendelea kuzitoa katika chuo hiki. Karibu.
Kwa majina anaitwa Godfrey Julius, ni muuguzi katika zahanati ya chuo cha ualimu Monduli. Karibuni.
Sana ndugu mtaalamu. Hivi unaweza ukatuambia ni huduma zipi ambazo unaendelea kuzitoa kama mhudumu wa zahanati katika chuo cha ualimu hiki?
Asante. Huduma zinazopatikana katika zahanati ya chuo, kwanza kabisa ni huduma ya kwanza ama kitaalamu ni first aid. Pia tunatoa huduma za kimatibabu na tunafanya baadhi ya vipimo kama malaria na tunapima blood pressure pamoja na sukari na kadhalika. Pia tunatoa elimu ya uzazi pamoja na uzazi wa mpango na tunatoa ushauri, nasaha na upimaji wa VVU. Mwisho kabisa tunatoa elimu ya afya kwa jamii. Elimu hii ni imejikita katika kuzuia na kuimarisha afya ya jamii ya hapa chuoni. Na vile vile elimu hii tumekuwa ikitolewa kupitia clubs za wanachuo pamoja na mikusanyiko midogo midogo.
Hongera sana muuguzi. Lakini pia hali ya afya kwa ujumla ipoje ukihusiana na wanachuo pamoja na wakufunzi kwa ujumla?
Asante ndugu mtangazaji. Hali ya kiafya kiujumla inaridhisha, ila kutokana na hali ya hewa ya mkoa wa Arusha ni hali ya hewa ni ya baridi. Kwa hiyo tumekuwa tukipata changamoto hasa ya magonjwa hasa ya mfumo wa hewa kama vile vikohozi, mafua, vifua pamoja na pumu. Ila kiujumla kabisa hali ya kiafya sio mbaya.
Mtaalamu, tukizungumzia masuala ya uzazi wa mpango ina uwanda mpana kiujumla. Hivi unaonaje hali ya mwitikio wa wanachuo pamoja na wakufunzi ukihusiana na hili swala la uzazi wa mpango?
Asante. Mwitikio wa elimu ya uzazi na uzazi wa mpango ni mzuri, na hii imekuwa ikitokea kwa jinsia zote mbili, nikimaanisha wa kike pamoja na wa kiume, na ila sasa wa kike umekuwa mstari wa mbele zaidi katika kuulizia elimu ya uzazi pamoja na uzazi wa mpango. Na nichukue fursa hii kushauri pia watoto wa kiume kwamba elimu hii sio kwa watoto wa kike tu, ni muhimu pia kupata hiyo elimu.
Asante sana muuguzi. Lakini pia tulikuwa tunahitaji kujua ni upi mwitikio wa wanachuo ikiwezekana na wakufunzi katika swala zima la upimaji wa hiari wa VVU.
Asante ndugu mtangazaji. Kama nilivyotangulia kusema, kituo hiki kinatoa ushauri nasaha na pamoja na upimaji wa VVU, lakini mwitikio umekuwa ni hafifu kutokana na uoga. Baadhi ya watu wanasema kwamba ni bora nisiende kupima kuliko nikaenda kupima nikakutana nao, licha ya elimu ambayo inatolewa kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi.
Sana mhudumu wa afya kwa kutufundisha vitu vingi katika kipindi hiki. Lakini pia tulikuwa tunahitaji swala zima la ushauri juu ya mazingira mazima tuliyopo.
Asante ndugu mtangazaji. Naweza kushauri kutokana na hali ya mazingira au hali ya hewa ya Arusha ni ya baridi, hivyo wanachuo wavae masweta pamoja na makoti, pia wasianike nguo mahali wanapolala, vile vile wasivae nguo mbichi. Na Ushauri mwingine wa kiafya, tuendelee kutunza usafi, sasa usafi wa nje pamoja na usafi wa ndani. Mazoezi vile vile ni muhimu katika kulinda afya ya mwili kwa sababu inasaidia kuongeza kinga ya mwili. Na cha mwisho kabisa, na ningeweza kushauri kwamba wasiogope kuja hospitalini. Hospitalini sio wanakuja tu wagonjwa, vile vile hata kuja kuomba ushauri.
Sana mhudumu wa afya kwa kushow cooperation na kutufundisha vitu vingi katika kipindi hiki. Tunakushukuru sana. Ndugu mtazamaji, natumai umepata kuelewa mambo mengi katika swala zima la afya na umepata kujua nini kifanyike ili kulinda afya yako. Ninakusihi endelea kubaki nasi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rachel Kondo. Endelea kubaki nasi maana mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa heri.